Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi cha Movie Premiere. Tuna habari nyingi na movie nyingi pia. Yaliyopo leo. Mr and Mrs Sajuki ni makala iliyotengenezwa na Wajay Film Company ikishirikisha wadau mbalimbali wa sinema, huku wahusika wakuu ni Wastara na Sajuki.
Furahia, furahia pendo nalonipatia.
Hata mimi taumia, siku tayonipotea.
Pia usikose ile listi ya matangazo matano ya sinema ambazo zipo na zinazoingia sokoni. Na baadaye kusikia mahojiano kutoka kwa msanii mkongwe katika tasnia ya filamu nchini, Richard Mshanga almaarufu aka Mr Masinde.
Nawezekana tu ukawa unafanya kazi, unasifiwa tu mtaani kwako ama unasifiwa mitaani na kwingine katika Tanzania, lakini uthibitisho kwamba kweli wewe haya wanayosema Watanzania ni ya kweli ni nini? Ni tuzo.
Katika sinema ya kwanza, documentary ya Mr and Mrs Sajuki ni makala ambayo imetayarishwa na Wajay Film Company. Ni makala ambayo imehusisha matukio mbalimbali yanayohusu maisha ya wasanii wawili, Wastara na marehemu Sajuki, kutoka mwanzo wa mahusiano yao na mwisho.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu. Hivi sasa sijiwezi, nafanyiwa kila kitu. Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.
Mahaba yake nifananishe na nani? Kupata mfano wake hatutokea amini. Elewa mimi ni wako, sikuachia silani.
Nibebe kwako pendoni, nilee mwako moyoni, nitunze mafichoni, nifariji matesoni, nitunze mafichoni, nifariji matesoni. Kukupenda penda na kupenda. Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu. Hivi sasa sijiwezi, nafanyiwa kila kitu.
Sinema hii umehusisha watu mbalimbali ambao wamezunguka maisha ya wasanii hawa Wastara na Sajuki. Ni makala iliyojaa simanzi, huzuni, lakini walikutanaje na kuwa mke na mume?
Mimi nilimfahamu Sajuki kama director, kama mtunzi wa story, na aliletwa kwangu na Shija. Na alivyofika kwangu, ni mtu fulani ambaye alikuwa muoga, yani kulingana na hali iliyopo kwa wakati ule huwa anajihami sana. Kwa hiyo alipofika kwangu akaniambia, bwana, mimi nimeletwa kama director, je, nikuangalie huyu msanii, kuna kazi tunataka tufanye, lakini hatujajiandaa vizuri kuhusu kipato. Kwa hiyo naomba uwe pamoja na sisi, utusaidie pale panapohitaji support yako, tusapoti. Basi tukakubaliana, nikamwambia hakuna shida, lakini mimi nafanya kazi na muda wangu mwingi sana nautumia nikiwa ofisini. Lakini kwa sababu mmeniomba, na mimi itabidi niwaombe kama inawezekana, na madhali story yenu mmenieleza ni watu watatu, basi mje kufanyia mazoezi nyumbani kwangu. Akanikubalia, akasema sawa, tutakuja kufanya mazoezi nyumbani kwako. Lakini pale pale kuna kitu fulani nilikiona kwa Sajuki na kwa Shija, nikawa kama nawatania, lakini kumbe nilikuwa nawaeleza ukweli. Nikawa nasema nawaeleza, unajua kuna tabia fulani nimeziona kwenu, sasa nawatania tu. Wewe Sajuki mtu fulani ambaye unakasirika mara moja, namtania. Nikamwambia na Shija, wewe Shija mtu wewe ni mzembe mzembe fulani, yani upendi shida, yani hivyo.
Makala ya Mr and Mrs Sajuki imeandaliwa kwa ustadi mkubwa kwa kukusanya matukio yanayohusu maisha ya wasanii hao yaliyojaa mikasa, huzuni, maradhi hadi kifo. Tunaye Wastara na ana ushauri kwako wewe mtazamaji.
Ninachoweza kuambia Watanzania na wasio Watanzania, Maisha ni uvumilivu au maisha ni safari ndefu sana. Unapoianza unajua pale ulipotoka, lakini unapoelekea hujui kama unakwenda utafika salama, la nini litakukuta njiani. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaomba matatizo. Kwa kuna watu wengi wanakimbia wenzao ni matatizo, lakini ukumbuke kwamba ambaye amekutana na tatizo sio kwamba ameomba.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na tulivu, kwa sababu yeye ndo kanifanya mpaka nimesimama hapa.
Limemkuta tu, na naweza kusema ni mpango wa Mwenyezi Mungu ndo anayepanga hayo yote, kwa sababu huwezi kuishi kwa raha mpaka siku ya mwisho wakati wewe ni binadamu.
Wakati mwingine huwa najiuliza, hivi mimi singelikuwa kama Ruth, ingelikuwaje mimi?
Umeumbwa kwa ajili ya mitihani na kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Nadhani ningeshapotea dunia, karibu kutokana na umaskini ambao lakini Mwenyezi Mungu ni msiri na ana mambo makubwa sana katika na ndio maana jambo lolote linalokutangulia mbele yako huwezi kulitabiri.
Ili uwe mtiifu kwa Mola lazima upitie mitihani. Kwa hiyo tunatakiwa tujaribu kuyashinda majaribu. Na majaribu ni kama haya ambayo nimepitia mimi. Lakini sikuonyesha kumchukia mume wangu,
Nani kaiona kesho? Nani kaiona baadaye?
sikuonyesha kumchoka,
Hakuna. Hili ndo ambalo limenikutanisha
sikuonyesha tofauti yoyote, wala kwamba amebadilika, amekuaje, yuko vipi, sikuonyesha. Nilikuwa naumia moyo kwa kile ambacho kilikuwa kinamkuta. Na si mimi tu kwamba nilikuwa naonyesha upendo, lakini upendo wake wa dhati ndio ulinifanya mimi nimpende, nimuonyeshe yote niliyomuonyesha. Upendo hauwezi kutoka upande mmoja hata siku moja.
Sikuwahi kujua kama mimi nitakuwa kiasi kwamba mpaka watu wakanishangaa, hata mimi mwenyewe nikajishangaa.
Haiwezekani mimi Wastara nikawa nampenda Sajuki au Sajuki anipendi nikawa na uwezo wa kuvumilia tu. Lakini upendo una upande zote mbili.
Upendo wa dhati ambao ulikuwa ndani ya nafsi
Mtu usipendelee kupendwa peke yako.
wa Stara na namna alivyonitazama, yeye ndo aligundua mabadiliko yangu.
Unapoona unaonyesha upendo wa dhati, basi na wewe unatakiwa kurudisha upendo. La kama huwezi, ni bora afadhali ukashindwa kabisa kuliko kumtesa mwenzako.
Alikuja kujaribu kuniambia kwamba hapo una kasoro hii, leta ubishi, kunywa dawa kwangu kulikuwa ngumu, hata sindano ndo nilikuwa zinanipa.
Kwa sababu pindi atakapopata matatizo yule mtu ambaye hujampenda kwa dhati, huna uwezo wa kuvumilia shida zake. Kwa sababu hukumpenda kutoka moyoni. Ili ukimpenda kutoka moyoni uko tayari kuvumilia kila kitu.
Kwani nilijiona kuwa nipo sawa, lakini alinikokota.
Tukumbuke kwamba duniani hapa tunapita tu.
Sinema nyingine ambayo tumeweka katika uchambuzi ni Radio Presenter ama Radio Presenter. Sinema hiyo imetengenezwa na Cream Entertainment na kusambazwa na Step Entertainment ikiongozwa na Seif Puche. Sinema ya Radio Presenter inahusisha vitisho, mapenzi yanayomhusu Auntie Ezekiel.
Naitwa Tuntu, ukiniita Tuntu hujakosea, hujaharibu kitu chochote kile. Naona raha sio, naona furaha. Kuna watu kama wanaona nimerudi kwenye mood hivi, na hii mood ilipotea kwa kipindi kirefu sana, sio? Naona raha, sema nyama nyama nyama, sema nyama.
Baby. Vipi? You okay?
Umetoka?
Nimetoka huko kwa rafiki yangu mmoja, nimeenda kumuona.
Ruksa umepata wapi kwenda kwa rafiki yako?
Yaani niliona tu naenda mara moja nitawahi kurudi.
Basi kuaga. Umeanza lini? Kwa unapojisikia kwenda unatoka tu unakwenda, si ndio? Eh? Next time nione tena hivyo.
Tuntu ambaye amechezwa na Haji Salum aka Mboto ni mmoja wa wasanii wanaofanya sinema hiyo kusisimua. Radio Presenter ina utofauti gani na sinema nyingine za kibabe na mahusiano?
Movie ya Radio Presenter ni movie ambayo naweza nikasema ni movie ambayo ilikuwa ya kipekee, ya kitofauti sana. Na utofauti wake mkubwa umepatikana kwa sababu ni idea ambayo watu wengine hawakuwahi kufikiria kufanya. Kwa hiyo mimi nimeweza kufanya radio presenter, ni mtangazaji wa radio kwa Kiswahili. Kwa hiyo yule mtangazaji wa radio na misukosuko yake ambayo amekutana nayo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ya.
Imehusisha wasanii wakali wanaotamba katika tasnia ya filamu kama Auntie Ezekiel, Mzee Nguo Gani, Biso na Biso, Sudi B na wasanii chipukizi wanaokuja juu katika sinema. Tuko na Tuntu ambaye anatuelezea ni sehemu gani katika sinema hii anayoipenda na kuifurahia na inamsisimua, na pia anakuambia wewe mtazamaji uitafute na kuiangalia.
Kuigiza kwenye radio presenter, kitu ambacho mimi kilinivutia sana ni ile unajua mimi sio mtangazaji wa radio, lakini kitendo cha kuingia studio na kuweza kuongelea kama vile ambavyo mapresenter wenyewe wanavyofanya ilikuwa ni kazi nzito, lakini kumbe nikaja nikaiweza, nikawa naweza kuzungumza habari zenye bana ni ajeje. Kwa hivyo vitu vya namna ile huwa wanaviweza watu wachache sana, na sisi wengine huwa hatuviwezi, ni vigumu sana kwetu ya. Nipo na mtu mzima God ama Salvador ndo mgeni wangu, niliwaeleza tangu jana man kwamba nitakuwa na mgeni maalum man. Anaitwa God.
I'm a God Salvador. Maliza matatizo man. Sasa naomba nizungumze kwamba niko na wasikilizaji wangu na wale watu ambao tulitofautiana, nimerudi tena na nasema kwamba I'm happy for everything. Kwa hivyo kama unakuwa uko mbali na mimi, jivute karibu man. Una furaha, una amani man.
Tano bora, hizo ni tano kali kutoka Movie Premiere. Angalia sasa kuanzia namba 1 hadi nambari 5. Je, katika wiki hii unajua nambari 1? Angalia sasa.
Ni vita, ubabe, mauaji, dharau,
Nitanyonyoa nywele zako hizo nikuchune chune kama kuku.
Wewe siogopi na wewe usinifanye chochote mpumbavu, na mimi kwenye sina maslahi. Naweza nikakuua.
usaliti.
Lengo lao baya sana.
Wewe unaweza kazi kabisa.
Ya, naweza.
Shika.
Leo Media inakuletea
Siku zote uhai una thamani kwa kiumbe chochote kinachoishi chini ya jua, ila mimi kwangu imekuwa tofauti kidogo. Siku zote pesa mbele yangu ndiyo ina thamani kuliko uhai, na haya yote ninayofanya ni kwa niaba ya kukidhi mahitaji ya familia yangu. Nina imani zipo familia zinazokula rakaa moja kwa siku, na pia zipo familia zinazokula rakaa tatu kwa siku, na zipo familia duni zaidi ambazo hazipati hata rakaa moja kwa siku. Sitaki kujiuliza kwa nini hali ya kuwa Mungu amenipa macho ya kuona.
The Babylon kukujia hivi karibuni.
Tutaendelea kuishi na huyu mwanamke paka.
Ungeniumiza ungefanya nini?
Nitaonyesha.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuipiga teke dunia hii ambayo imesimama naye akaendelea kuishi.
Sura mbaya kama nini?
Siri iliyofichuka kabla ya wakati wake imesababisha leo ikawa jana.
Umejisahau kwa lipi kwanza?
Kwanza ni kibaraka mchafu, alafu anakuja na mbwembwe.
Sema na aliye na mpini, kwa maana utaumia hata ukivuta wewe. Mr. Masumbuko aliyetangulia amemwaga kiporo, kwa maana dharau yake haikukamilisha safari, na msaada anayemtegemea ni damu iliyomwagika kwa kurudia njia alizopita kipindi saa yake imepoteza majira. Mr. Masumbuko, hawa ni wanao, wanatafuta, wanaumia. Badala ya kuongeza nguvu zako, unapunguza kabisa. Kutoka katika mikono salama ya Farasi Entertainment inayokutanisha Hashim Kambi, Blandina Chagula, wengi tumemzoea Johari, Isike Samuel, Frank Kusena, The Big Daddy, Benjamin Solomon na upcoming kibao Mr. Masumbuko imeongozwa na Rashid Ngayama, also known as Pete. Ni vyema ukapata nakala yako halisi sasa.
Hiyo ndio nia yangu kubwa sana.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ni mtukufu na ni mwingi wa upendo juu ya viumbe wake wote waliopo chini ya mbingu. Aliumba watu wa aina mbili kwa kuipamba dunia, mwanamke na mwanaume, na aliweka furaha na huzuni kwa viumbe wote hawa wawili ili kupima imani yao juu yake. Kipindi cha furaha ni kipindi ambacho kila binadamu anatamani kikae daima, kwa sababu moyo huwa na amani, furaha na vicheko, na kuona kuwa hakuna maumivu katika maisha. Huwezi kuamini kuwa kuna Mungu kama utabaki daima kwenye furaha. Ili uamini kuna Mungu ni lazima upitie katika majaribu. Na katika majaribu hayo kuna machozi, huzuni, wakati mwingine hata njaa. Ufukara huingia katika majaribu, hata shetani pia. Ili uweze kushinda majaribu yao lazima uwe imara, lazima usimame na lazima uwe na imani, kwa sababu hakuna anayependa maumivu. Siku zote nilitamani kuwa mwenye furaha, nilitamani kuwa na tabasamu, nilitamani kuona familia yangu ikicheka, lakini sikuweza kupinga huzuni, sikuweza kupinga matatizo yasinifike, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho. Hakuna binadamu yoyote anayejua kesho, anayejua baadaye. Laiti kama Mungu angetupa uwezo huo, basi kila mtu angekuwa anakimbia na njia yake. Lakini kwa sababu sisi ni viumbe na tuko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu mwenye mamlaka na mwili wake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.